Ndani ya baraza langu, jina naitwa Mwibrania Official, ndiye ambaye nakufungulia ukurasa wa kwanza. Siko peke yangu, niko na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaenda kama nani?
Dodo.
Mbona jina zuri sana hili?
Ya.
Nani alikupatia jina hili?
Wazazi tu.
Okay, nipende kukaribisha kwenye baraza la nikuulize swali dogo tu la kimsingi. Kama msomi, sio?
Ya.
Mtu akikwambia upendo, unaelewa nini maana upendo?
Upendo ni kupendana, unatakiwa umpende mwenzako, ndo maana upendo. Na ukimpenda mtu uwe tayari kwa kumsaidia, ni uwe mkaribu wake.
Okay.
Yeah.
Na wewe ushawahi kumpenda mtu? Nizungumze kwa kauli hii. Ushawahi kumpenda mwanaume alafu ukamfungia kwamba unampenda?
Yeah, ishaitokea.
Oh.
Lakini sema ikitokea ukimwambia hivyo inakuwa shida upande mwingine, maana anapata kichwa, anakuwa kiburi kingi ya.
Na ulitumia mechanism gani kuhakikisha kwamba hafahamu direct? Kwa sababu kwa wanawake ni vigumu kuongea direct kwamba anakupenda. Ulitumia, hebu tupe utondozi kidogo hapa.
Ah, amna, unaamua tu kuficha hisia zako, unatakiwa usiwe unazionyesha ovyo, maana akishajua ni matukio yanafuata, kwa hiyo unakuwa uko makini, unatakiwa uwe makini.
Okay. Na pengine ni mwaka wangapi wewe?
Mwaka wa pili.
Unaonekana ni mkongwe, sio? Na katika mazingira haya ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ulipokuwa unaanza mwaka wa kwanza mpaka sasa mwaka wa pili, kuna changamoto gani ambazo umekutana nazo au ushawahi kuzisikia ambazo wanafunzi aidha ni hapa au nje ya chuo hiki wanakutana nacho kwenye swala zima la mahusiano?
Changamoto kwa chuo huwa mapenzi mengi yanaongozwa na pesa.
Okay.
Watu wengi wanakutana changamoto kwa sababu ya pesa. Wadada wengi wa chuo wanapenda kuspoiliwa ipasavyo, ambaye inapelekea wasiweze kuhudumu na vijana ambao wako nao. Ya, ndio inachangia kuvunjika mahusiano mengi. Kwa hiyo ndio maana hata huko nje jamii inaamini kwamba mtoto wa mtu, yaani ukiwa na mwanamke ambaye yuko chuo huwezi ukadumu naye kwa sababu yeye ni anapenda mambo mengi, lakini sio kweli, wako waliotulia.
Labda pengine utuambie ni kwa nini mitazamo ya watu ambao wako nje kwa wanafunzi ambao wako katika elimu ya juu, vyuo vikuu, wanaamini kwamba mwanafunzi akiwa chuo hawezi akadumu kwenye mahusiano.
Kwa sababu asilimia kubwa ya walioko huku ndio hivyo. Kwanza marafiki wanakushawishi uwe na sponsor, uwe na hata kama sio sponsor, yaani boy yote ambaye mwenye pesa. Jambo ambalo inapelekea wale ambao wanajitafuta wataambiana, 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 wataamini kwamba huku chuo ni tunataka watu wenye pesa, ndio maana.
Na katika kuendelea kuwa mwanafunzi na bado unasoma mwaka wa pili, je, kuna makundi ambayo ushaikutana nayo ambayo yalishai kukushawishi bana, kwa sababu ukiangalia rangi yako rangi fulani hivi amazing, yani unajua mtu anaweza akaingia kwenye mfumo.
Yeah.
Wewe bana, hebu kwa muonekano ulionao unabidi angalau uwe na mtu ambaye atakuhakikisha kwamba unakaa vizuri, labda unakula vizuri, unakaa sehemu nzuri, unamiliki simu nzuri. Vipi hapo wewe kwako madam, usitufiche lakini kuwa tu muwazi.
Okay, sawa. Yeah, nishaipitia kidogo kwa time ambayo nilikuwa nakaa hostel nilipokuwa first year, nilipitia hiyo hali kwa sababu unakuta rafiki yako yeye ana sponsor, akiwa na sponsor yake anakutoa out kwamba anataka na yeye kesho umtoe out na sponsor wako.
Oh. Okay.
Sasa ukiwa huna, akikutana na sponsor yule wa kwake, akiwa na rafiki, yule rafiki unakuta ameshampa namba.
Yeah. Okay.
Ushangaa tu unapigiwa na namba mpya kwamba wamekutafuta, afu ukimkatia anakwambia no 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 no, mpokelee tu usijali sijui nini, yaani ndio inavyokuwa.
Na ulitumia nini ili kuweza kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa salama na maisha ya kusoma yanaendelea?
Kuwa na msimamo. Ya msimamo.
Huo msimamo unakuwaje? Au msimamo unakaza, yani unakuwa umenuna au hebu tuambie msimamo mwingine pengine hatufahamu maana ya msimamo, msimamo umekaa namna gani?
Msimamo ni kwamba unaamua kwamba apewe namba yoyote, asipewe. Mimi wa kuwa naye kwenye mahusiano ni mimi ninayetaka. Kwa hiyo sintoendeshwa na rafiki yoyote kwamba rafiki yangu ananiambia oh, kuwa na fulani ana hela. No, sitaki.
Okay.
Kuwa na msimamo.
Okay. Na kwenye swala zima la ukurasa wa mahusiano, pengine ungepewa nafasi ya kupewa kalamu, tunasema kalamu ya mkaa yenye ufutio, kwa sababu peni haina ufutio, ukikosea umekosea. Ukapewa kalamu yenye ufutio kufuta mambo mabaya au kasoro ambazo zishawahi kutokea kwenye mahusiano, pengine zisijirudie kwa wakati mwingine. Ni mambo gani ambayo ungeanza nayo kwa haraka sana kuanza kuyafuta ili yasitokee baadaye ambapo unaendelea na masomo na baada ya masomo?
Cha kufuta. Yaani nafuta kwangu au hata kwa jamii nzima?
Yes, ili sasa na wao waone namna gani unaweza kufuta kwako na kwa watu wengine pia.
Yaani nikipewa kalamu kufuta, nitafuta kwanza hii perception ambayo watu wanayo kwamba wanaume tu ndio wa kuwapa hela. Mapenzi ni kusaidiana, kwamba unatakiwa akikupa na wewe umpe, mpeane. Yeah.
Na hebu wewe ushawahi kuwa kuna mahusiano lazima fanyeje? Mpeane, yani msimtegemee mmoja.
Yeah.
Na wewe ushawahi kufanya hicho kitu ambacho unakiongea?
Yeah, nimefanya kiasi chake ila sio sana.
Okay.
Ila najitahidi sana kufanya.
Na wakati unafanya hayo, kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Je, huyo mtu mpaka leo uko naye?
Yeah, nipo naye.
Ah, safi sana, safi sana. Na kitu gani unataka kuambia mabinti ambao ni wanasoma ili waweze sasa kuweza kuwa wamejikita kwenye masomo na pengine labda kwa sababu chuo hakuna anayekuzuia kuwa na mahusiano, sio?
Yeah.
Tunafahamu kwamba ndio sehemu ambao watu wanaweza kutengeneza mahusiano baada ya kumaliza chuo wakaingia kwenye kutengeneza familia, si ndio hivyo? Ni kitu gani unaweza kuambia hawa wanawake, tuseme na boys na girls ambao wako kwenye mahusiano, wanataka kuingia kwenye mahusiano lakini bado wanasoma, ni vitu gani wavizingatie sana ili waweze kufanikiwa kwenye mambo ya academic lakini baadaye waendeleze ndoto zao na kuanzisha familia pia?
Jambo la kuzingatia, wanapaswa wazingatie kwamba kila kitu inafanywa kwa muda wake.
Okay.
Yaani kama ni muda wa kusoma, usome. Kama ni muda sijui wa kukutana boy wako kutana, usifanye vitu kwa kuzidisha. Vibalance. Alafu kingine cha kuwashauri kwamba watu wa chuo ambao wanahitaji kuingia kwenye mahusiano wazingatie, yani waingie mahusiano ambayo umeyapenda. Sio kwamba mahusiano ya kushawishi wa marafiki, maana haya mahusiano yanakuwa yanakutesa kwa upande wako. Na wala sio mahusiano ambayo unafuata hela. Zingatia mahusiano kutoka, yani uwe unapendana na mtu kutoka moyoni.
Na vitu gani tunavitumia kujua huyu ni mtu sahihi na huyu sio mtu sahihi? Yani ukiwa unataka kuingia kwenye mahusiano au umeshaingia kwenye mahusiano.
Upendo haujifichi, utaonekana tu.
Sawa, upendo haujifichi.
Yeah.
Kwako wewe unatumia mechanism gani au unatumia kitu gani kuweza kusema hapa kuna upendo, hapa kuna kupotezeana muda?
Kujali. Kujali, kupeana muda. Ya hapo nitaona tuna mengine unaangalia. Yeah.
Kwa mfano boy akawa ana mute. Labda akikutafuta asubuhi, mchana kutafuta, anakuja kutafuta usiku. Na kwa upande wako je, unaweza kupima kwamba huyu jamaa anakupenda au anakupotezea muda?
Kwamba kukutafuta sio kwamba mtafutane sana ndo mapenzi.
Okay.
Hapana, mnaweza mkatafutana mara chache na ikawa ni mapenzi. Cha msingi unachozingatia ni kwamba anakupa muda wake, anakusaidia kwenye shida zako, yuko bega na wewe. Saa ingine anaweza kuta yuko busy na kazi. Kwa hiyo unatakiwa umuelewe na umuulize kwa nini unakuwa hivyo. Ukiona sababu zinaeleweka, haina haja ya kukasirikiana.
Okay. Na mfano leo umepata nafasi ya kuwa mwanaharakati kwenye swala zima la mahusiano, haijalishi itakuwa ni kwa girls and boys, kuhakikisha kwamba unaweka mambo yakakaa sawa, ni vitu gani ambavyo utavifanya kwa umakini sana kuhakikisha kwamba unawaelimisha mabinti na vijana wa kiume kuhakikisha kwamba wanafika mbali zaidi?
Yeah. Nadhani labda cha kuwaelimisha waweze kufika mbali katika mahusiano yao, labda washirikishe Mungu pia. Unajua naye Mungu anasaidia saa ingine. Anaweza akambadilisha hata kwa mfano kama huyo mwanaume alikuwa hakufai, kwa maombi anaweza akabadilika. Kila kitu ni imani. Yeah. Yeah.
Na kwa nini tumshirikishe Mungu tusishirikishe sana labda maprofesa, watu ambao wana elimu kubwa, tukamshirikisha Mungu tu? Mungu, kuna mtu nimemuona hivyo, nisaidie hapa mambo yaende sawa.
Kwa sababu profesa hana uwezo wa kufanya miujiza, yani akafanya jambo ambalo haliwezekani, lakini Mungu anaweza.
Okay.
Kwa hiyo unapomshirikisha kwa imani, naamini lazima ufanikiwe. Yeah.
Na ulisema mwanzo kwamba msimamo ndio ambao ulikusaidia. Inaonekana mambo kidogo ya kimungu yame balance kwako, sio?
Yeah.
Kanisani unakwenda, swala zinapigwa, si ndio hivyo eh?
Ndiyo.
Basi nipende kushukuru sana madam. Bana, hii inaitwa Student Connect ndani ya baraza. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la upendo. Langu jina naitwa Mwibrania Official, lakini madam ameshare na sisi ni kwa habari ya msimamo tu. Usipokuwa na msimamo utatumiwa kama daradara na kuonekana tu hauna faida, kwa sababu usipofanya hivyo au ukafanya hivyo utaonekana tu ni mtu ambaye umekuja kutalii duniani. Make sure una msimamo ili mafanikio usiyasikie kwenye bomba. Nyuma kamera ambaye amesababisha tuonekane katika muonekano wa ng'avu anaitwa Simon Lamek, Simon director mkubwa sana katika chuo kikuu cha UDSM au University of Dar es Salaam. Bye bye, tukutane next time.